Salma, karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi hali?
Salama.
Nasi.
Nzuri mama.
Vipi hali ya mmeo, jambo?
Ajambo mama. Mama, kuna kitu kimenileta kwako, kwa hiyo nahitaji msaada.
Kitu gani hicho mwanangu?
Mama, mume wangu ameenda kwenye vibarua vyake, ameniachia pesa ili ninunue maharage. Kwa hiyo mama, tuna siku 3 tunakula maharage. Ningeomba kama uko na chochote humo ndani uniongezee nikanunue mboga.
Mwanangu, maisha ndo jinsi yalivyo, inabidi kuyazoea. Na hiyo maharage ndio napigia kelele ya kila siku, kuna wenyewe wanaikosa mwanangu. Kwa hiyo inabidi uwe unavumilia, uwe unavumilia. Maisha ya sasa mwanangu ni kuvumilia. Kila mtu anapiga kelele tu.
Haya mama, asante.
Haya, haya mwana.
Nashukuru. Haya mama, naenda.
Haya, msalimie mjukuu wangu.
Karibu mume wangu.
Oh, asante mke wangu, habari za hapa? Yes. Mama. Habari za hapa nyumbani?
Nzuri, karibu kwa kiti.
Jari ya mama nini? Hmm?
Mume wangu.
Hmm? Asante. Sawa. Ah, ngoja mama amalize kuandaa chakula. Mwe, mwe, mwe. Ona mama, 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 mama. Weka chini, weka chini, weka chini. Ah, mshike mwanangu kwanza. Mama. Bye. Salma, kulikoni?
Kwani kuna nini mume wangu?
Hii mboga imetoka wapi?
Mama ndo amenipa pesa nikaongezea.
Mama alikupea nazo wapi? Alikuwepo hapa?
Hapana mume wangu, nimeenda kumwambia mama ili anipe pesa niongezee.
Salma. Kubwere kugomba kungaisha jewe. Eh? Kubera utuvanga uzakumbwira mama. Yufu mwana basi kumara dakwiye ufumbwira basi nkakongereza yandi.
Hapana mume wangu, mama hawe.
Ah ah, Salima, sipendi tabia za kutetea kwenye maovu. Sawa? Hivi tayari mama ameshajua kwamba mimi sikupendi, sikuhitaji. Nakupa hela ambayo haitoshi, sikulishi vizuri. Kwa nini lakini hivyo? Ah.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua kama nimekosea.
Sikiliza mama Jari. Wakati mwingine nafanya mimi nichukie. Yule ni mama yako, kwangu ni mama mkwe. Sio yule jambo la kumwambie.
Kweli mume wangu, na wala sijafanya vile kwa nia mbaya.
Mama Jaria, Mama Jaria, Mama Jaria. Siku zote fikiri kabla ya kutenda. Sio kila jambo linaonekana jema.
Ndiyo mume wangu, basi tuingie ndani.
Umependeza na umenenepa.
Kawaida.
Una mabonge bonge tu ana waleku sauza kuzuri. Mama! Karibu.
Ah!
Baba, vipi? Mbona umekuja usiku?
Kwa kweli nimefika nimekawia, afu nikaona siwezi kulala bila kumuona mamangu hata na sister.
Ndio.
Nikaona nije niwasalimie mizigo na mazawadi yenu kesho.
Dada yako ndo huyo kaishakuwa. Aishakuwa mtu mzima, alikuwa anakulilia akuone na hivi sasa aishakuona.
Na we naye unakwenda huko unaikaa hautukumbuka hata ndugu zako. Mimi nilikuwa nakuona kwenye picha tu.
Ah, dada, sio mimi, makazi tu ndio anakuwa anatubana. Halafu mama, kuna kitu nataka mnisaidie.
Ongea na kusikiliza.
Ujio wangu huku nimekuja na kwa mambo haya mawili. Mama, jambo la kwanza nimekuja tu kwa sabahi nione kuwa kama mpo hai, mpo fresh, lakini kwa hilo kwa kweli naweza nikasema Mungu asante kwa kuwa wewe nimekuta mpo fresh, mna afya nzuri. Na kitu kingine tena mama, mama, nahitaji kuoa.
Kaka, mbona mnafurahi? Mnaambia na mimi ni ya juu.
Oh, ni jambo la heri. Hata nami nahitaji wajukuu. Vipi, mchumba mwenyewe ashapatikana?
Mama, kiukweli mchumba bado, na ndio maana nimekuja huku nyumbani muweze kunisaidia, maana nataka mke kutoka huku ambaye ana mila na desturi za kwetu.
Kaka, hilo hapo lisikupi wasiwasi, kwa sababu hapa na warafiki ni wengi, alafu ni wazuri, wewe mwenyewe utawapenda.
Wewe mambo hayaendi hivyo.
Mama naye.
Sikiliza mwanangu. Mila na desturi ya kwetu inatakiwa utafute soda kwa ajili ya kuwapa wazee, kwa sababu wazee ndo watakusaidia.
Hey, mama, mpaka hivi kweli hizo tabia za kale huko hamjabadilisha?
Bado.
Okay, basi kwa kuwa siwezi nikabadilisha kitu, nitaandaa kila kitu, msijali kwa hiyo. Mama.
Mke wangu.
Mume wangu.
Pole na kazi.
Asante mume wangu.
Okay. Chukua pesa matumizi.
Asante mume wangu.
Kutokana jinsi gani hali yangu ya uchumi yazidi kuwa mbaya, itabidi ninunue maharage upike.
Haya mume wangu, nitajitahidi kufanya hivyo.
Haya, baki salama.
Haya, asante.
Mbona maji yanakuja madogo sana?
Ni hatari.
Ni shida. Tutasubiri hivi hivi tufanye nini? Jamani, unaona ule mume wako nikiwaambia kila siku yule mama ndio huyo hapo. Shikamoo mama.
Jambo.
Na kama nimekuwa kwa mbele mtoto kutoka Sauza juzi juzi hapa.
Ndio hiyo.
Ndio maana hata mtoto wake anajivuna sana.
Umeanza.
Ah, sio nimeanza sasa. Mkimama, unakiona aje kwanza?
Mtu kwanza mtizame kwanza.
Ni nzuri
sana tu.
Kajieneza vile. Ndio maana yule mwanaume anajivuna.
Habari.
Salama.
Warembo hao.
Amekuja.
Hapa.
Du. Maji yamekauka.
Hamna, madogo madogo.
Tulia sasa. Zawadi ya kwanza. Mimi ni fundi wa maji cha kwanza. Mnakijua hicho? Tulia.
Maji yanakuwa na ufundi.
Tulia kama mtu ananyolewa saluni hapo.
Asante mke wangu. Habari ya saizi?
Salama.
Chukua basi.
Ah, mimi sishiki.
Chukua sasa mke wangu. Wewe naye jamani. Twende basi.
Karibu shosti. Poa. Karibu kakiti. Ndugu, nina mapya.
Mapya gani tena hayo?
Si kaka David kaja?
David yupi?
Nawe naye. Yule kakangu nilikwambia yupo Sauza.
Ah, David kaja.
Ndio.
Mapya gani hayo? Zawadi nini?
Na hera tenge kwa zawadi. Yeye amekuja na habari anataka mchumba. Na mwanamke mwenyewe anatakiwa ni wa hapa hapa kijijini kwetu.
Mchumba mwenyewe ameshapatikana?
Bado. Na ndio maana kwa haraka haraka nimekuwaza wewe.
Mimi?
Ndio.
Kivipi tena?
Mbona kama vile umeshtuka?
Ah, umenitia hofu shosti.
Amna. Ni kwa sababu wewe ndio umezoeana na wao wanawake hapa kijijini kwetu. Na isitoshe kupitia wewe unaweza kumtafutia mwanamke mzuri akaishi vizuri kwenye ndoa yake kaka yako.
Usijali, nitakusaidia kutafuta.
Habari imenileta ndio hiyo, na mimi ndo kwa heri hapa.
Mume wangu, kuna nini mbona uko hapa saa hii?
Mke wangu, ni hatari, mambo yamekuwa mambo.
Mambo? Mambo gani tena hayo?
Hivi pale dukani kwa Bakomeza anatudai kiasi gani?
4700.
4700.
Ile nguo ulichukua pale kwa jirani bado ngapi ili tumalize deni?
Maswali gani tena hayo mume wangu? Kunaonekana kuna kitu unanificha.
Ni kweli mke wangu. Hivi sasa kazi imekwisha.
Ha! Kazi imekwisha?
Ndio, bosi alikuwa anajaribu kupunguza wafanyakazi. Ila nikajikuta kwenye orodha ya wafanyakazi ambao wataacha kazi mimi nilikuwemo. Nimejaribu kumuelewesha kwamba mimi na familia inategemea, lakini ameshindwa kunielewa. Ila yote mke wangu tatizo Karenzo.
Karenzo?
Ndio.
Karenzo umefanya nini tena mume wangu?
Hivi kweli Karenzo anajua mimi na familia? Mke wangu Karenzo amekuwa ndio chanzo cha mimi kufukuzwa kazi. Kwa nini Karenzo apigie debe jina langu mimi nifukuzwe kazi? Amesahau wapi nilipomtoa mimi?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo, ukisema hivyo na mkufuru Mungu. Kazi utapata. Haujui ni kitu gani Mungu alichokuandalia.
Haya mwanangu, nimekusikia na nimekuelewa. Maisha ya sasa ni magumu ukiwa huna kazi. Jaribu kuongea na mme wako, aache kukaa ndani, atoke au anatafuta kazi.
Ndiyo mama, na yeye anafahamu kama ni majukumu yake. Lakini mama,
Lakini nini tena?
Mama, nilikuwa nahitaji pesa kidogo ili tuemee chakula cha jioni, maana sisi tumeishiwa.
Pole sana mwanangu, kuolewa ni kawaida, ila kujenga ni majaliwa.
Umemaanisha nini mama?
Namaanisha hivi, ujumba una mitihani mingi sana, ile inahitaji kuwa na uvumilivu mkubwa.
Anita, mbona jana kufika kwenye mkutano wa wanawake?
Yeah. Nilikuwa nataka nije, lakini sasa hapo hapo kaka David alifika naingia, ikabidi nimwandalie chakula.
Mambo ya misoso hiyo.
Ni hatari.
Lakini shoga yangu, linatubidi tuliendeleze hili swala ya kupinga unyanyasaji wa wanawake, maana sisi wanawake tunanyanyasika sana hapa kijijini kwetu.
Ni kweli kabisa. Yeah, na hilo itatubidi tu tuliendelee
hivyo hivyo.
Habari yenu?
Salama.
Naona mpo kwenye harakati za ukombozi wa kina mama.
Salma. Huyu ni kaka yangu anaitwa David. Kaka.
Naam.
Huyu anaitwa Salma. Ni rafiki yangu.
Oh.
Huyu ndo kaka yangu niliyokuambia alitoka Sauza.
Nafurahi kukufahamu.
Asante.
Haya bana, mimi nawacheni.
Sasa hivi.
Niko na wai nyumbani, si unajua tena.
Sawa.
Lakini shoga yangu unajitahidi kunafika kwenye mkutano.
Haya mama.
Haya.
Karibu tena Sheri.
Haya.
Sawa.
Lakini dada, mbona mama aliniambia mambo ya mchumba bado?
Ndio.
Na wakati huyu hapa namuona yupo. Ni mzuri, anapendeza na anafaa kuwa mke wangu.
Kaka, hiyo itakuwa ngumu kwa sababu huyu mwanamke umeona, huyu ni mke wa mtu tayari. Alafu anampenda sana mume wake.
Dada, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sarma, najua vizuri sana kama umeolewa, lakini ndoa inaweza kuwa ndoano pale unapokosa mahitaji yako kama mwanamke.
Nasikia hofu moyoni, kwani hatutoonana tena.
Ndio maana nilikwambia kuwa uyaone mwanangu.
Hakika ukiwa mnafiki katika ujana wako, basi uzeeni utakuwa mchawi tena wa kubobea.